Wacha tuombe, ni kwa sababu ya neno ambalo liko mbele yetu.
Haleluya.
Na kushukuru Baba wa uzima, ni kwa ajili ya kutukalisha miguuni pako. Tizama Baba, tuko mbele zako tukitarajia kusikia kutoka kwako. Baba, ninakuomba ukafungue masikio yetu tutakaposikia neno hili Baba, likawe uzima ndani ya maisha yetu, likawe nuru na likatuangazie, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninapinga kazi zote za shetani juu ya roho zetu na juu ya ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho kaanze pamoja nasi hadi tamati. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Nami Baba niongoze vyema, nisinene neno lengine isipokuwa neno lako. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki. Bwana Yesu asifiwe. Na salimu wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Chukueni nafasi zenu, mkae kama wana wa mfalme, mkijitayarisha kusikia. Haleluya! Pigia Yesu Kristo makofi. Haleluya hii. Haleluya. Ni vizuri kabisa upendo wa Yesu zidi kuwa ndani yetu. Tukapende familia zetu, tukapende wake zetu, tukapende Yesu Kristo kabisa. Haleluya. Kwa majina ninaitwa Anderson Mramba, niko hapa Bombolulu chini ya Servant Charles Opondo Ngoro, tukisukuma gurudumu la Injili mbele ili watu wazidi kukombolewa na kukaa katika ubora unaostahili, hata Yesu atakapofunuliwa basi atupate katika ubora. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia hii tunayoishi, tunaishi katika neno la unabii lililoandikwa katika Biblia. Hata dunia hii iko chini ya neno la unabii wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haya yanayotendeka, tunayoyaona, tunayoyasikia, yako chini ya unabii wa neno la Bwana lililoandikwa katika Biblia. Na sisi ambao tumeokoka, katika kuishi huku tunakoishi, je, tunajitayarisha vipi katika maisha yetu na tunayoyasikia? Maana ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwovu kujiinulia utukufu mbele ya makanisa, mbele ya mahali popote duniani. Je, unajiandaa vipi wewe uliyeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukajiandae vizuri, ili katika kujiandaa huko usijikwae ukaanguka, bali ukaboreke katika njia ambayo inastahili, hata Yesu atakapokuja kwako akupate uko katika njia ya usawa. Pigia Yesu Kristo makofi. Nataka tukajifunze siri katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni kitu kilichofichwa ambacho hakionekani kwa mtazamo wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo limefichika. Haleluya. Sasa linakulazimu wewe uende extra mile ili ukaweze kuliona, ukafichuliwe na Yesu Kristo, ukapate kuyaona makusudio yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nitazungumzia hiyo siri katika wokovu na Yesu atatubariki. Kwa hiyo nitakuwa tu mchache, sitakuwa mwingi, japokuwa kuna maandiko karibu sita hapa, lakini naweza soma matatu tu, nisiende sana. Bwana Yesu asifiwe.
Wakorintho wa kwanza 4:1 mpaka 2.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 kuanzia 1.
Ndiyo.
Nasema, mtu na atuhesabu hivi
Naam. Mtu na tuhesabu hivi
kuwa tu watumishi wa Kristo
kuwa tu watumishi wa Yesu Kristo
na mawakili wa siri za Mungu.
na mawakili wa siri za Mungu.
Mstari wa 2.
Ndiyo.
Hapo tena inayohitajiwa
Na hapo tena inayohitajiwa katika mawakili
katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapokuwa mwaminifu katika Bwana, wewe utakuwa mtumishi wa siri za kufunuliwa kutoka mbinguni na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Utakapokuwa mwaminifu mbele za Bwana, mbele za aliyekuumba, wewe utafunuliwa siri. Na siri hizi si za watu wote ambao wanafunuliwa, ni wale walioko chini ya miguu ya Yesu Kristo, wakisikiliza neno na kulifuata. Haleluya, haleluya. Sasa ni jukumu letu sisi kujua haya yaliyo ya siri ni yapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini haya ya siri yanayofichwa kwa wengi ambayo hayawezi kufunuliwa kwa wote? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tusome Biblia ndio tufunuliwe haya ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza hiyo halafu nitatoa mfano vitabu viwili. Wakolosai 1:26 hadi 27. Twende kwa haraka.
Kitabu ni Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 26.
Ndiyo.
Siri ile iliyofichwa tangu zamani,
Siri ile iliyofichwa kutoka zamani,
zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watu kwa watakatifu wake.
ndiyo, bali sasa imefunuliwa kwetu sisi watakatifu wake.
27, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi
27, ambayo Mungu alipenda kutujulisha sisi jinsi ulivyo utajiri wa utukufu.
ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa.
Kumbe kunayo siri imefichwa kwa mataifa, lakini sisi tukao miguuni mwa Yesu Kristo tunafunuliwa kwa kuwa watakatifu wa Yesu Kristo. Ehe.
Nao ni Kristo ndani yetu,
Naye ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
tumaini la utukufu. 28.
Tosha tu hapo, 27 mwisho. Ndugu zangu, katika safari ya wokovu ni lazima tukawe na siri. Siri hii ni nguvu za Mungu zikazo ndani yetu ili zikaweze kutuongoza vyema sisi maishani mwetu. Haleluya, haleluya. Mfano mzuri, kuna mtu mmoja aliyekuwa anamtumikia Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu akamtumikia kwa bidii sana na kwa akili zake zote na kwa nguvu zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Alipomtumikia, siku zake za kufa zikawa karibu, akatumwa Isaya aende kwake amjulishe kwamba wewe wakati wako wa kwenda kwa Baba umefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Alipopelekewa zile habari, hakumwangalia Isaya, alijiangalia yeye mwenyewe na matendo yake ya Mungu anayoyafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Alipopata habari zile, akageukia Mungu, akaangalia ukuta, akaanza kumlilia Mungu. Ninamzungumzia Hezekia. Bwana Yesu asifiwe. Alipomgeukia Mungu huyu mtumishi akamlilia, akamwambia, Bwana, kumbuka mimi ni mtumishi wako, nimeenenda katika ubora wako, nimesimama katika ukweli wako. Bwana, sikia hii, ikikupendeza naomba nipate kibali mbele zako, sikia maombi yangu Bwana, niongeze miaka ya kuishi duniani, nizidi kuhubiri neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasikia, akampa tiki, matendo yako ni safi, mambo yako ni mema mbele zangu, wacha nikuongeze, pengine unaweza kuendelea vizuri, watu wazidi kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Akaongezewa miaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuongezewa miaka kule hakukwenda vizuri. Kulikuwa kuna mambo ambayo anastahili kuyatunza yeye katika siri, asiwaambie watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isaya 39 mstari wa kwanza hadi 7, tusome hapo kwa haraka. Ni mfano wa kwanza. Mtu huyu hakuweza kuficha siri yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma express hapo.
Kitabu ni Isaia 39 kuanzia 1 nasema, wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baldani mfalme wa Babeli
Naam. Wakati huo Herodaki Baladani mwana wa Baldani, mfalme huyu alikuwa wa Babeli,
alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia,
alipeleka barua na zawadi katika Hezekia,
kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi
kwa maana alipata habari kwamba alikuwa mgonjwa
na kwamba amepona.
na kwamba amepona.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Hezekia akawafurahia,
Hezekia akafurahi,
akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani,
akawaonyesha nyumba yake na vitu vyote vya ndani,
fedha na dhahabu
pesa na dhahabu na manukato na marihamu ya dhahabu ya thamani,
na manukato na marhamu ya thamani na nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake.
ndiyo, naam.
Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Mstari wa 3.
Haleluya. Sasa soma kabisa mpaka 7 ndio nijieleze.
Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini?
Ndiyo. Walisema nini hawa?
Nao wametoka wapi kuja kwako?
Nao wametoka wapi? Ndiyo.
Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu toka Babeli.
Naam. Naam. Ndiyo.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako?
Akasema nini? Wameona nini katika nyumba yako?
Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha.
Hezekia akajibu, ndiyo, ndiyo, naam,
Mstari wa 5. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi.
ndiyo. Basi sikia neno la Bwana wewe Mberoya. Ndiyo, naam.
6. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako
Tazama, siku zinakuja, vitu vyote vilivyo ndani yako nyumbani mwako,
na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli.
ndiyo, naam.
Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana.
Haleluya, asema Bwana.
Mstari wa 7. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa
Ndiyo. Na baadhi ya wana wako watakaowazaliwa, ndiyo,
watakaotoka kwako watachukuliwa mbali nao, watakuwa matoashi katika jumba la mfalme wa Babeli.
naam. Tosha tu hapo. Tunaona kwamba Hezekia alipoponywa ugonjwa alikaribisha watu ndani ya nyumba yake, akawaonyesha, hivi ndivyo ninavyoomba, hii ni pesa yangu, Hii ni mifugo yangu, hawa ni watoto wangu. Alimtembesha mtu yule katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ameponywa, ana furaha.
Amen.
Lakini watu wale walikuwa wanakuja kwa nia gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima sisi tuliookoka tukaweze kutunza siri katika wokovu. Tusionyeshe watu wanaokuja ovyo ovyo nyumbani mwetu, unawaonyesha hivi ndivyo ninavyoomba, hii ni mifugo yangu, hii ni nyumba yangu. Nyumba yako ni utakatifu wako, ni wokovu wako wewe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine unaweza kuja katika ibada, mtu haji katika ibada, ana siku nyingi, anakwambia ibada imekuwa vipi ndugu? Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa njema, ilikuwa hivi na hivi. Si mbaya, si vibaya kabisa kumweleza, lakini kumbuka yule, hebu fikiria kwa mtazamo wa roho, kwa nini hakuji na anakuuliza kila siku na kila wakati? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo vilikuwa katika Hezekia. Anakaribisha mgeni, lakini yule mgeni amekuja kuchunguza siri yake apate kumbomoa. Haleluya! Ndivyo sisi nasi inatupasa tukaishi na siri katika wokovu, tusibomolewe, tusiharibiwe, bali watu wale wanapokuja tuwapatie hekima ya Yesu Kristo, na kama wana roho chafu tumkemee yule roho mchafu atoke.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, katika nyakati hizi tunazoishi ni za hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa watoto wa huyu mtu ndio walibidi wakachukuliwa wakaenda Babeli, wakawa watumwa huko. Kina Mishaeli, Azaria, kina Danieli walienda kukaa huko. Ni neno la unabii, kwa sababu alitoa siri ndani ya nyumba yake.
Amen. Amina.
Haitupasi sisi ambao tumeokoka kusema siri za nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo kwangu tuongee vizuri, tunene vizuri, lakini asili ya nguvu zangu ni Kristo ajuaye, na ukija vibaya nitakemea na utaharibika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Baba, natoa roho yangu
Iwe dhabihu mbele zako, Baba, natoa roho yangu. Iwe dhabihu mbele zako.
Unapotoa roho yako kuwa dhabihu, Bwana atakufunulia yule ajaye kwako. Mtu huyo anakuja kwa asili gani, kwa mtazamo gani, kwa nia gani na kwa makusudi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe katika tahadhari naye, akija katika njia nzuri utampokea katika uzuri. Katika njia hiyo kama ni chafu, mwambie ndugu yangu, nimekuona, lakini mpangilio wako juu yangu, wewe unaniuliza kila siku ibada, lakini hauji. Ni kwa nini wewe? Tumewahi kuwauliza hawa, umeniuliza karibu wiki 3 ama miezi 3, lakini sikuoni katika ibada wewe. Kwa nini huji? Tuwaulize maswali. Njoo basi tuwe pamoja, tupokee kutoka kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Tusiwe rahisi wa kusema ibada imekuwa nzuri, tumeboreka, mtumishi fulani amehubiri hivi, alafu kwamba amehubiri vizuri. Hata maneno, hakuna Mungu hapo. Hebu njoo hapa nikuombee mwana. Hakuna Mungu, njoo hapa mwana. Lakini hatuyawezi hayo. Tunacheka cheka. Pigia Yesu. Ni nyakati za hatari ndugu zangu, tuishi katika kujua siri. Na hii siri tumeambiwa tuwe waaminifu, ndio tutakuwa watumishi wazuri. Haleluya.
Zie tupumzike hapa. Waamuzi 15. Wacha nijieleze mwanzo. Waamuzi 15. Hapa tunapata Samsoni aliyekuwa mtu wa nadhiri ya Mungu. Alipozaliwa aliambiwa haya: usifanye haya, usinyoe nywele, usilewe mvinyo, utembee katika utauwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na utaenda vizuri. Na siri hii nakusihi wewe Samsoni uitunze. Haleluya, haleluya. Ndipo utakuwa na nguvu za Mungu zitakuwa juu yako. Atakayekuja mbaya kwako utammaliza kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Basi mtu yule akakuwa na nguvu kweli, akawa na nguvu kweli. Nguvu zile anashika simba anararua. Wewe unaweza? Lazima uwe na nguvu za Roho. Bwana Yesu asifiwe. Anashika dubu, anawafunga mikia. Tena simu moja, ni mbweha, ni mbweha. Anawafunga mikia. Hebu angalia wewe, karibu ni 700, 300. Kamata. Wewe unafikiri nguvu za kawaida hivi? Kwa sababu ametunza nini? Ametunza siri na nguvu za Yesu Kristo. Haleluya. Lakini tuone sasa jaribu linapokuja, kama vile wewe jaribu linapokuja na kuulizwa, ibada inaendelea vipi? Unaendelea vipi hapo Bombolulu? Mambo iko sawa? Mambo iko sawa? Tunaendelea vizuri. Sisi si unaniona hata mimi niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi 16, 16, 15. Soma mpaka 17 usimame, halafu utakusoma 18 na 19.
Kitabu ni Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 15.
Ndio.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema
Wawezaje kusema unanipenda
nakupenda na moyo wako hauko pamoja na mimi,
na moyo wako hauko pamoja nami?
Umenidhihaki mara hizi tatu,
Umenidhihaki mara hizi tatu,
wala hukuniambia siri ya nguvu zako mimi.
wala hukumwambia, hukuniambia siri za nguvu zako. Angalia mpendwa, anabembelezwa. Soma.
16.
Naam.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake
Ndiyo. Ndiyo.
roho yake ikadhikika hata kufa.
Naam.
17.
Ndiyo.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake,
Ndipo alipomwambia yote ilikuwa ndani ya moyo wake, Akamwambia nini?
akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu
Wembe usipite katika kichwa changu kamwe,
kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu
maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu.
tangu tumboni mwa mama yangu.
Ndiyo.
Nikinyolewa, ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Nikinyolewa, ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu. Ndiyo.
18.
18. Samsoni.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote
Delila alipoona kwamba hapa nimegonga sahihi,
yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu,
Ndiyo. Naam. Akisema, njoni huku mara tu hii,
maana ameniambia yote yaliyo nayo moyoni mwake.
Ndiyo.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao.
Naam. Ndiyo.
19.
Ndiyo.
Naye akamlaza usingizi
Alilazwa usingizi mzito magotini,
magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba
kisha akamwita mtu akamnyoa vile vishungi.
ya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wamama wanajua kubembeleza. Wamama tuige hekima hii, lakini usiwe kahaba la huyu. Huyo alikuwa kahaba. Tuige vile alivyobembeleza, lakini si ni namna hiyo. Tumzidi hekima yake. Wamama mbembeleze mabwana zenu, mtatolewa pochi. Tuko pamoja? Helena, mweke magotini. Alafu mwambie sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Akabembelezwa vizuri. Ah, daddy, yes, mambo ni sawa, ngoja kunyoa utakuwa sawa. Wewe nawe unaendeleaje hapo Bombolulu? Sisi tunaendelea na michango, sisi tuna utabomolewa. Hawaji katika mtazamo wa roho wale. Wanataka wakubomoe wewe uwe kama wao huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Tutunze siri hii yetu tunaopewa na Mungu. Haleluya. Hebu fikiria huyu Hezekia amewaingiza katika chumba. Hebu chumba ni ndani ya moyo wako. Mimi ninaabudu hivi, ninamtumikia Mungu hivi, ninamtolea hivi, ninafanya hivi. Utabomolewa. Haleluya. Utaangamizwa kama Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nguvu zikakutoka, utaenda kusanyika na yeye huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujaribu kukua katika roho. Si kila mtu anayekuja katika mtazamo huu wa dunia ya sahihi anayekuja kwa nia nzuri.
Ndio.
Anakuja, anaweza kutaka kuharibu, akutoe katika wokovu. Wewe ukiuliza swali kama hiyo, mwambie ibada imekuwa nzuri, lakini na swali kwako. Nimekuwa sikuoni katika ibada miezi 3. Unaniuliza swali hiyo, njoo hapa nitakujibu, njoo tuwe pamoja mwanzo, halafu nitakujibu hiyo swali. Haleluya. Usiku wa kuogopa, ibada imekuwa nzuri. Manake alikuwa Anderson amesema hivi. Utabomolewa. Hata kizazi chako kitabomolewa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunza siri ya wokovu wako. Tunza utakatifu wako. Haleluya. Haleluya. Na tukifanya hivyo tutakuwa bora katika safari ya wokovu. Mtu akija kwa mtazamo hii, ambie ndugu yangu nimekujua, lakini wewe haujakuja kwa nia nzuri. Fanya hivi, wacha tuombe pamoja. Tuwakamate hawa na nguvu za Yesu. Lakini ukimsikia hivi hivi anakuteka wewe nao. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kutoa siri zetu, ndio tunabomolewa kila wakati, tunabomolewa, tunabomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunza wokovu wako, tunza asili ya utakatifu wako, tunza vazi lako, tunza dhahabu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa katika ubora. Barikiweni sana. Simameni tuombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Baba ni kwa ajili ya upendo wako na rehema. Umekuwa mwema na mwalimu katika ibada hii. Yesu Kristo, tumejifunza neno lako la siri katika wokovu. Tuajalie Baba tuwe waaminifu mbele zako, tukaweze kutunza siri maishani mwetu, ili mwovu shetani asitubomoe, bali Baba utupe macho ya ndani tukaweze kutambua njia zake chafu, ili tukaepukane naye, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, zidi kuwa mwalimu kwetu na mshauri, utuboreshe katika njia yako, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.